Stori nyingi, si ndio? Hakuna hadithi, si ndio? La kwanza, ninafahamu ya kwamba zipo bodaboda zilizotumia fursa ya mpaka kufanya biashara ya magendo. Hilo wala halipingiki. Na mimi si msema kweli. Ziko bodaboda zilizotumia fursa kufanya biashara ya magendo. Lakini wako wananchi ambao ni majirani wameendelea kufanya shughuli zao za maisha yao. Maelekezo ya chama, Mheshimiwa Mtanda huko hapa, mkuu wa mkoa. Nimemsikia Mheshimiwa Waitara hapa anataka nipige simu kwa waziri wa fedha. Ili swala hala sio la kupiga simu. Ni maelekezo tu ya chama. Kuanzia sasa leo ifikapo kesho, Mheshimiwa Mtanda, pikipiki zote zilizokamatwa Sirari warudishiwe wenye pikipiki zao. Pikipiki zote zilizokamatwa warudishiwe wenye pikipiki zao, na kama kuna mali zilizokamatwa watozwe kodi, wapewe mali zao. Na kuanzia hapo utaratibu wa kisheria ufuate mkondo wake. Wapeni fursa watu wafanye biashara. Kama ni bodaboda alipe ushuru, alipe kodi, achukue bidhaa auze. CCM oye! Jambo la pili, nimefurahishwa sana na kijana mwenzangu alionyesha umahiri mkubwa hapa. Kaonyesha umahiri mkubwa sana. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti ninapokea zawadi, lakini mimi natoa zawadi. Komando wetu yuko wapi yule kijana aliyekuwa anafanya mapambano hapa ya pikipiki? Wewe una pikipiki? Haya, tunakununulia pikipiki. Mheshimiwa Mtanda, tunakukabidhi. Naomba bei ya pikipiki shilingi ngapi? Milioni 2.5. Haya, nataka hiyo hela haraka hapa. Tunamkabidhi mkuu wa mkoa, kesho napewa pikipiki yako. Jambo la tatu, leta hela haraka hapa tukabidhi. Hii biashara ni mapema tu. Kwani Tarime mna upinzani? Mna upinzani Tarime? Jambo la tatu, nimepita kwenye wilaya baadhi. Nimepita Butiama, nimepita Bunda, nimepita Rorya. Jana pia nilikuwa na ndugu yangu. Nimepata taarifa na nimebaini tuna migogoro mikubwa ya ardhi ambayo inatesa wananchi. Lakini fulani nilionayo, mkuu wa mkoa akanieleza alivyojipanga. Sasa mimi nampa siku tatu. Ndani ya siku tatu awe ameshakamilisha mpango. Na hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Mtanda, waze kuwaza mpango wako. Nikishuka hapo naeleza utafanya nini. Chama hakitaki kusikia tena migogoro ya ardhi katika mkoa wa Mara. CCM oye! Chama kinamwamini Mtanda kwa sababu ni shupavu na amepikwa na ameiva na ni kijana na ni kada wa CCM. Maelekezo ya chama, ndani ya siku tatu nikikupa microphone hapo unakuja na mpango wako kabambe wa kuondoa migogoro ya ardhi. Kanisimulia jambo moja limeniuma sana, Mheshimiwa Mtanda. Mwananchi ananunua ardhi na anapewa mpaka na hati. Anapoenda kuomba kibali cha ujenzi wanamwambia hiyo hati hatuitambui, hiyo ardhi sio ya kwako. Wao wenyewe ndio wamempa hati, wanaikataaje tena? CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mtanda, una la kutoa pikipiki za watu, una la migogoro ya ardhi. Ukipanda hapa majibu. Jambo la nne, ziko barabara nimeambiwa zina changamoto. Mnazifahamu hizo barabara, si ndio? Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, Kaja na ombi la tano, anatamani uwepo na mkoa kama ambavyo maeneo mengine yamepewa nini? CCM oye! Wingu linaitika. Wingu linaitika. Hii Tarime tamu sana. Hebu jipigieni makofi wana Tarime. Kwenye swala la mkoa naomba nilichukue. Nitaenda kusema na mwenyekiti wetu wa chama taifa. Lakini kwenye swala la barabara pia ni sehemu husika ambayo kila mmoja ameliona. Na tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha za kutosha. Sina shaka na ufuatiliaji. Mawili ya kwangu ya mwisho nataka Mheshimiwa Mtanda aje aseme. Moja, nina mpango wa kurudi kufanya ziara rasmi. Na hiyo ziara tutasikiliza kero, si ndio? Lazima tutatue changamoto za wananchi. Ombi langu kwenu, msikubali kushawishiwa na watu wasiokuwa na dhamira ya kweli. Mara watu wameitumia sana kama kambi ya upinzani, lakini mimi nimekuja kuambia wale ni watu wa taarifa tu, hawana bajeti, hawana serikali. Hata nyinyi bodaboda mngewaambia leo wasingeamua chochote, lakini kwa sababu sisi ni chama tawala, tunataka tuanze ukurasa mpya. Mnapewa pikipiki, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wataweka utaratibu mzuri kuhakikisha sasa kila anayepitisha mzigo pale, kama ni ushuru, kama ni kodi, analipa, anafanya shughuli yake. Na ni maombi yangu stori ya magendo ya Sirari iwe mwisho. Tunapochukua pikipiki yetu tuhakikishe tena sio sehemu ya kufanya magendo. Mawili ninayotaka kuyasema ni swala zima haya. Wingu linazidi kushuka, hainyeshi eh? Haya, mwenye zake hizi hapa na mkabidhi mkuu wa mkoa. Na nimeambiwa kuna watu wanataka kurudisha kadi za vyama vya watoa taarifa, lakini kwa hali ninavyoiona hivi, wasiseme tuliwaletea mvua ndio maana mkarudisha kadi. Lakini niseme tu, tutaendelea kushughulika na watendaji wavivu, tutaendelea kushughulika na watendaji wala rushwa, ili heshima ya Chama cha Mapinduzi irejee. CCM oye! Ili heshima ya Chama cha Mapinduzi ifanye nini? Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimetoa maagizo mawili.
Mheshimiwa Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, kwanza kwa unyenyekevu mkubwa nataka kupokea maelekezo yako uliyoyatoa leo, lakini pia nataka nikuhakikishie sisi wakuu wa mikoa na mimi mkuu wa mkoa, wakati wowote ule tutakapopewa maelekezo na chama tutayapokea, tutayatii na tutayatekeleza. Ni wajibu wetu. Kwa hivyo tarehe 21 siku ya Jumatatu, wataalamu wangu tulishajipanga, tumeshaanza kliniki ya utatuzi wa migogoro ya ardhi. Tarehe 21 Jumatatu kliniki inaendelea Musoma, lakini hapa ninao wakuu wangu wa wilaya wote nimewaelekeza kutenga siku 2 kwa wiki kwa ajili ya kusikiliza migogoro wakiwa na wataalamu wao wote wakiongozwa na kamishna wa ardhi. Kwa hiyo tarehe 20 Jumatatu zoezi hilo linaanza pale Musoma na litaenda kwenye wilaya.